Order.
So number one, nataka kuongelea hii mambo ya ODM na niweke vitu in order. My name is Sam Otieno, the Bunge spokesman Kenya. And you must know that before I speak, you must know that whatever I've said, that is always the stand of Bunge la Mwananchi. Any other thing is always maoni. So number one, kitu yeyote yenye mtu anasema kwamba Bunge la Mwananchi, si lazima niangalie huko, si unaweza zunguka na mimi hivi. Nini mbaya na wewe? Zunguka na mimi hivi. Mr. Speaker, mtu akisema ya kwamba ODM awapatie hawa vijana maticket na manini, lazima mabwenyenye ndio wapatiane ticket, hiyo ni kitu ya uongo. Kitu ya kwanza. Kwa mifato mwaka 2022, mniambie hapa, Gaucho alipatiwa ticket, direct ticket. Gaucho alipatiana ODM nini? Alikuwa na pesa gani anapatia ODM kwa mfano?
Alikuwa namba
Hebu nyamaza nikiongea wewe. Hiyo ni kitu ya kwanza. The claim that ODM lazima upatiane kitu ndio upatiane ticket ni uongo.
zima katululu.
Kitu ya pili, huyu Magoba wa Lower Savannah alipatia ODM nini?
Aliuza samba huko akapeana.
Alipatia ODM nini? Ah, hii si jokes bwana, Mosho, Mosho nyamaza. Yeah, I'm very serious on this. Nyamaza, nyamaza nini? Nyamaza. Kitu ya tatu. Hebu nyamaza hapo bwana. Mr. Speaker, Bwana Matakwi Mobimba MCA wa inaitwa Korogocho.
Nani?
Korogocho. Kijana mdogo alikuwa tu hii kidogo kidogo kukimbia kwa kiwanja kidogo kidogo. Amepatiwa direct nomination. Alipatia ODM pesa gani?
Ali risk maisha yako kwa ODM.
Alirisk maisha yake ndio maana alipatiwa. Wewe unasema uwanga wanapatiana pesa. Si ni uongo hiyo?
Tuko na evidence.
Hiyo evidence ni ya Jubilee, lakini huku ODM hakuna kitu kama hiyo. Mtu wa nne, mimi napatiana mifano ili hii kitu isisambae sana.
Yes.
Bwana Komanda wa Sarang'ombe Ward, yeye alikuwa tu mtu wa kutembea nyuma ya Kidero hivi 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 hivi, na akashinda nomination kwa ground na akapatiwa ticket Orange House. Na nyinyi hapa Jacaranda au watu wametumwa kidogo kidogo wanasema ya kwamba ODM wanauzanga ticket. Au naye si mmetumwa? Au naye nani? Au naye wametoa pesa wapi? Hiyo ni swali. So mkae ya kwamba mjue kwamba wewe kama unataka kukua ODM maybe aspirant, enda ground, shinda ground, chukua vijana, enda uchukue certificate yako huko Chungwa House na urudi uendelee. Lakini kama wewe ni mdomo mdomo hapa, unadhani utapatiwa direct nomination na ushindwe kama mwingine alishindwa, hii hautapata. Kitu ya pili.
Dakika moja tafadhali.
Yes, hiyo dakika moja nitatumia Bwana Speaker. Kitu ya pili, wacha niongelee na hii mambo ya Kanjo. Hiyo blood donation siwezi ongelea. Kitu ya Kanjo Bwana Speaker. Jana niliona, nilikuwa town anyway. Wao makanjo walikuwa wanachukua hizo vitu wanatupa kwa lori, hata si ya Kanjo. Ile lori ilikuwa imekuwa hired. Wanachukua hizo vitu wanatupa huko ndani, kama umekaa vibaya unapigwa bare, unakaa kando.
Nakaa chini.
Bwana Speaker, jioni naona kama kuna jamaa mwingine wa suti ameingiza hao watu pale Uhuru Park kwa kona, anawapatia 10,000 10,000. Mr. Speaker, that was a PR stand ya hii current governor. Alikuwa anajifanya anatuma Kanjo, hawezi toka tu hivi ati anatembea anaenda kufanya vitu kama hizo kama governor ajui. Order comes from the governor direct. Na inateremka kidogo kidogo, komanda wa Kanjo ndio au watu wa nini au Kanjo kutembea na visu na nini, watembee waende wakusumbue hapa, alafu governor ajifanye kwamba amewapenda. Governor wa Nairobi Kenya alifanya, yeye ndiye alifanya hiyo kitu, na maybe alikuwa anataka kupoteza pesa ingine kidogo, aseme kwamba alipatia hao watu, lakini that was a total PR stand yenye the current governor, I'm even forgetting his name, is called Sakaja. The so-called Sakaja Kenya anafanyia wa Kenya na anafanyia watu wa Nairobi is a PR stand yenye he will not survive with that joke until 2027.
We are thinking of even impeaching him and ODM tulikuwa tunamsaidia sana, but kitu ameanza hiyo. Thank you, Mr. Speaker.